Mwongozo wa shule ya nyumbani umekuja baada ya kupita na kufanya ufuatiliaji kwenye maeneo tofauti tofauti na kufanya ubainishaji na kufanya upimaji na kugundua kwamba tuna wanafunzi ambao tunawaacha majumbani ambao wanashindwa kwenda shuleni kwa changamoto za kiwango cha juu cha ulemavu au kwa changamoto za afya. Kwa hiyo tukatathmini kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatusaidia kulingana na sera yetu na tamko letu linalosema tusimwache mtoto nyuma. Tukaona tutengeneze mwongozo wa shule ya nyumbani ambao mwongozo huu utamsaidia mtoto mwenye mahitaji maalum kusoma kama ambavyo wenzake wanasoma shuleni, lakini yeye akiwa nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtoto ataandikishwa katika shule X na atapatiwa mwalimu maalum ambaye ataenda nyumbani kwa ajili ya kumfundisha. Mwalimu huyo atawajibika kama ambavyo wanawajibika walimu wa shule X na atakuwa na timetable. Kama shule X wanasoma hesabu na mwanafunzi wetu wa mahitaji maalum atasoma hesabu. Kama wanasoma Kiswahili na mwanafunzi aliyeko nyumbani atasoma Kiswahili. Lakini pia tulibaini kwamba pamoja na wanafunzi wengine kusoma kama ambavyo ratiba ya kawaida, kuna wengine wanahitaji kufanyiwa mazoezi, wengine wanahitaji kufundishwa vitu mbalimbali, lakini wako vitandani wamelala, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna walimu wengine ambao wanaenda kwa ajili ya kuwafanyia huduma ya uchechemuzi na huduma ya utengamao huko majumbani. Na siku ya Ijumaa ni siku maalum kabisa ya walimu wetu wa elimu maalum kwenda kufanya shule ya nyumbani, lakini pia kufuatilia maisha ya watoto hawa jinsi wanavyoishi nyumbani, lakini pia kuwasiliana na wazazi vitu gani ambavyo mtoto anafanya shuleni na vitu gani ambavyo wanafanya nyumbani. Lakini shule ya nyumbani inatathminiwa siku ya mitihani, hata yule mwanafunzi anafanya mitihani kama ambavyo wanafanya wengine. Nichukue mfano wa mtoto Ali ambaye yeye ndo mnufaika wa kwanza wa shule ya nyumbani. Yeye amesoma darasa la 4 akiwa anasomea nyumbani, alikuwa na mwalimu mmoja, lakini saa hizi ana walimu wa masomo tofauti tofauti kwa sababu yuko darasa la 5, na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba atamaliza darasa la 7. Mitihani yake kwa sababu ya changamoto ya afya alifanyia Aga Khan Hospital, na condition ya kwanza mtu nani polisi pamoja na wasimamizi walivaa nguo za kawaida kwa ajili ya kutomuogopesha kwa sababu ya kutomuongezea attention ya mtihani. Kwa hiyo alifanikiwa akapata masomo yote A na sasa hivi yuko darasa la 5. Kwa shule ya nyumbani ni muhimu sana kwa sababu inasaidia sana watoto kusoma kulingana na kiwango chao cha ulemavu, lakini kiwango chao cha changamoto ya afya, lakini inawasaidia nao kutimiza ndoto zao kwa sababu wakiwa nyumbani wanasoma na kuna siku tatu wanakuja shuleni kwa ajili ya kuchangamana na wenzao pale ambapo inabidi. Kwa hiyo unawasaidia sana. Kwa hiyo tumeendelea kupanuka mpaka sasa hivi tuna watoto karibu 26 ambao wanafanyiwa shule ya nyumbani katika mikoa tofauti tofauti, ukiwepo mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tuna wanafunzi 6 ambao wanafanyiwa shule ya nyumbani. Tuna Tanga, tuna Mwanza, tuna Mbeya, lakini pia tuna Arusha. Kuna watoto ambao wanafanyiwa shule ya nyumbani. Lakini tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba mwaka huu 2024 na 25 tunafanya ubainishaji wa kina kuwagundua nchi nzima ni wanafunzi wangapi wanahitaji shule ya nyumbani na kuhakikisha kwamba tunawafikia wote kwa kiwango ambacho tumekusudia. Zaidi sana tunamshukuru sana Mama Samia, Dr. Samia Suluhu ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji wanapata elimu, pamoja na viongozi wetu wa wizara ambao wanasaidia sana kuhakikisha kwamba pale ambapo tunahitaji tuna mahitaji wanaweza kuyatimiza kwa wakati.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.